Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, bwana Zari the Boss Lady ameitaja tarehe ya kuja Tanzania. Tarehe hiyo ambayo atakuja Tanzania ni siku maalum ambayo ameitaja ya tarehe 2 ya mwezi wa 6 anakuja Tanzania. Ameweza kuposti kwenye IG yake akaweza kuandika maneno fulani hivi ambayo nitanukuu. Anasema kwamba wakwe zangu wa Tandale mpo, Ilala, Mbagala na Temeke, lakini pia bila kuisahau Dar es Salaam nzima mpo. Lakini akasema kwamba pia kule Buza kwa Lulenge mpo. Akamalizia na kusema pia kule kwa Mpalange pia mpo. Anasema kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 6 ni tarehe maalum sana ambayo anakuja Tanzania na timu nzima ya Softcare akiwa kama ambassador wa Softcare anakuja Tanzania tarehe 2 ya mwezi wa 6. Ni issue ambayo watu wengi walikuwa wanasubiria kwa mkubwa zaidi, ijapokuwa tunafahamu wiki kadhaa zilizopita kulikuwa na story nyingi sana kunako mitandao ya kijamii zikisema kwamba Zari the Boss Lady amekuja Tanzania kimya kimya. Kweli alikuja Tanzania kimya kimya, lakini aliweza kuondoka. Lakini awamu hii ameweza kuweka wazi kabisa kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 6 anakuja Tanzania, lengo likiwa ni kuna jambo ambalo wanataka walifanye wao na Softcare, kwa wale ambao ni wapenzi wa Softcare, lakini pia wale ambao ni wateja wazuri sana wa Softcare, kwa sababu tunafahamu Softcare kuna bidhaa nyingi sana ambazo ziko ndani yake. Kwa hivyo Zari the Boss Lady anakuja tarehe 2 ya mwezi wa 6 kwa ajili ya hilo, ambapo ameweza kuzungumza na mashabiki zake kunako IG kwa kuweza kuposti picha ya Softcare na kuzungumza kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na yeye kuja Tanzania. Kwa hivyo ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi, lakini pia walio wengi wanapongeza Zari the Boss Lady kwa kile ambacho amekuwa akifanya, kuweza kufanya kila kitu ambacho kinafurahisha mashabiki zake. Bwana, siku hii wengi wanasubiria kwa mkubwa zaidi, mashabiki walio wengi wanasubiria kwa mkubwa zaidi tena zaidi, kama jinsi ambavyo umeona hapo. Kuna maoni mengi sana ya wadau wakiwa wanasubiria kwa mkubwa zaidi ujio wa Zari the Boss Lady hapa Tanzania hiyo tarehe 2 ya mwezi wa 6. Bwana, kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi, ambapo Zari the Boss Lady anasema kwamba kuna jambo ambalo anakuja kulifanya hapa Tanzania tarehe 2 ya mwezi wa 6, lakini anakuja na timu yake nzima ya Softcare, na tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady amekuwa ni ambassador mzuri sana wa Softcare na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mwaka huwa anasaini kuweza kuongeza mkataba katika dili lake hilo ambalo amekuwa akilitupikia kwa muda mrefu sana. Lakini pia nimepitia komenti za wadau walio wengi hapa, kwa sababu Zari amesema anakuja Tanzania, lakini hajasema kwamba anakuja kukaa kwa muda gani Tanzania, ijapokuwa wadau walio wengi wanamkaribisha sana Zari the Boss Lady hapa Tanzania. Nimepitia komenti baadhi za mashabiki wa Zari the Boss Lady, wengi wanamkaribisha na wengi wamekuwa na mkubwa zaidi ya kumuona tena Zari the Boss Lady Tanzania baada ya kuja mwaka jana ambapo alikuja na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hivyo wale wengi wamekuwa wakisubiria kwa mkubwa zaidi kumuona Zari the Boss Lady hiyo tarehe ambayo ameitaja. Bwana, kila mmoja na maoni yake katika hili. Kwa wale ambao wanataka kumpokea Zari the Boss Lady Airport, basi ameitaja tarehe rasmi tarehe 2 ya mwezi wa 6 anakuja Tanzania. Sio siku nyingi. Ni leo, kesho tu na kesho kutwa, basi Zari the Boss Lady anakuja Tanzania. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakometisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.